Niwashukuru wana Mangida kwa uchaguzi mzuri mlioufanya. Nyie ni watu waungwana sana. Nilikuja pale, si ndio? Ilikuwa wapi? Sina nagombea ndio. Nilikuja nikawaomba. Nikawaambia ndugu zangu wana Mangida, nipeni haya majembe. Nikawaambia naombeni huyu Haji. Hebu sijui wangu hapa. Niliwaomba nikawaambia nipeni hili jembe, mimi nalijua nalifahamu vizuri. Hamkunifanyia hiana. Mkampa Haji kura zote nyingi kabisa, alafu mkampa na serikali yake. Mkampa Haji, mkampa na vitongoji wake na wajumbe wake wote. Leo si mnaona mambo yaliyoanza eh? Hii sasa ni sawa, ni kama baraza la Elia kule. Yeye anawavalishaga majoho. Sasa umepigwa bao bwana na Haji hapa. Katika vijiji 84 vya jimbo la Singida Kaskazini. 84 na nusu, maanake kuna kijiji kivuli cha Mkono. Hakuna kitu kimefanyika kama hiki. Unaachaje kumpongeza huyu jemedari wa kijiji cha Mangida? Nasubiri mtu afe moja nyore na moja na moja ndimatoa. Mtu alipo angiraye. Mimi nasema tumpe maua yake angali anayaona, angali hai. Kwa muda mfupi aliokaa wa miezi miwili ametenda maajabu, ametenda mambo makubwa. Hongera sana kaka. Lakini katika vijiji vyote hivi mimi sijaalikwa popote nije nihudhurie sherehe ya kutoa shukurani kwa kupata hizi kura. Maana hii ni sherehe ya kutoa shukurani. Si ndio? Mary achukua. Mary achukua, mimi sijaalikwa, huyu ndio amenialika hii mara ya kwanza. Sasa tunayo kila sababu ya kumuunga mkono, ya kumpa ushirikiano, ya kumsikiliza ili tuhakikishe Mangida inafanyaje? Inapaa kimaendeleo. Lakini viongozi wangu wazuri kabisa halmashauri ya kijiji, hii ndio serikali ya kijiji cha Mangida. Hongereni sana. Nikiwa na mna mashaka, mna wasiwasi moja vyoko barure hawa. Si wamewaonyesha mioyo yao. Kuna shida, kuna mashaka. Sasa tendeni kazi, chapeni kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo, wekeni maslahi mbele. Wekeni mbele maslahi ya hawa watu. Hizo nafasi mlizopewa sio zenu. Ni kama hili koti, sitavua. Sasa hizo nafasi iko siku mtazivua. Sasa mkija siku mnazivua, msije mkazivua kwa laana. Yanyo baune muda wa ila yake wa haraiwa. Hizo nafasi ziwe ni baraka kwenu na kwa wananchi hawa. Nendeni mkafanya kazi kwa kushirikiana, kwa kuweka mbele maslahi ya wananchi hawa wanyonge waliowapa hizo nafasi. Lakini huyu mwenyekiti, si mnafahamu huwa kuna ile posho ya wanasema ya madaraka, si ndio eh? Ni shilingi ngapi? Laki? Sasa yeye huyu, naombeni mnisikilize vizuri wazee wangu. Naombeni mnisikilize vizuri sana. Ile 200,000 akasema hapana, mimi siwezi kuiweka mfukoni mwangu.
Mimi nairudisha iende ikalete maendeleo. Akaigawa kwenye taasisi, si ndio eh? Omuntu oyo limo gosi inona wa. Ile rigosi la kene yana wa. Eh? Hongera sana kaka. Hongera nyingi sana. Mungu akubariki sana.